Na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema Mwigulu atia mguu mimba shuleni, ajiandaa kuzifuta taasisi zinazoshabikia ushoga. Habari nyingine inasema Kilimanjaro, Arusha vinara wa mihadarati, na Askofu KKKT amsifu Magufuli alilia katiba, asema Watanzania wana imani kubwa na serikali ya awamu ya tano. Waislamu washerekea Idi el-Fitri leo. Katika gazeti la Uhuru, NGOs njia panda zatishiwa kufutiwa usajili ni zile zinazotetea wenye mimba kurudi shule. Na swala ya Idi kufanyika Moshi leo. TFDA yapiga marufuku uuzaji wa unga wa Kahama Family Super, na Lubinga hakuna mwizi atakayepona. Gazeti la Mtanzania, Lowassa awatetea masheikh Uamsho, amtaka Rais Magufuli awaachie wasota ndani miaka 4 sasa. Na habari nyingine, CCM ya haha kurejesha majimbo da, NGOs zinazotetea wanafunzi wajawazito hatarini kufutwa. Moto waua watu 150 nchini Pakistan. Gazeti la Tanzania Daima, Lowassa masheikh Uamsho waachiwe, ampa mtihani mzito Rais Dr. Magufuli, awataka masheikh wasiwe baridi kuwatetea wenzao watoke gerezani. Na habari nyingine inasema Lissu amshukia Spika Ndugai na futari yake. Mgeja vigogo mabilioni ya Uswisi wakamatwe. Kwa upande wa gazeti la Daily News limebeba habari kubwa kuhusiana na rais wa Marekani Donald Trump, ambapo amechukua hatua dhidi ya wakimbizi na amewapunguza zaidi ya nusu ni Wakongo hawa ambao walitoka katika kambi ya Tanzania. Na habari nyingine, Mufti awapa somo wazazi juu ya malezi ya watoto. Hatuna fursa ya mashoga, serikali kumchukulia hatua mtu yeyote atakayeonekana kuhamasisha vitendo hivyo, ni kauli yake waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba. Acacia kuanza kuwafidia wakazi wa Mara. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News. Habari yake kubwa anasema Kichuya aing'arisha Stars ni baada ya kuifunga Malawi mabao 2-0 katika mchuano wa kuwania kombe la COSAFA. Niyonzima avunja ukimya kuhusu mkataba wake. Sako aacha funzo muhimu visiwani. Ukarimu wa Tanzania wamvutia wanyama. Gazeti la Tanzania Daima, Okwi gari la mkaa subirini. Yanga waliamsha dude wamshusha ngoma leo Tambwe safi. Taifa Stars yaanza kwa dozi COSAFA. Gazeti la Mtanzania, siasa za vuruga mtaa wa wanyama da, wadau wapongeza vigogo waingilia kati. Ndikumana anukia Yanga na Nyamlani akacha uchaguzi TFF. Gazeti la Uhuru, ngoma aipa masharti Yanga, Ngasa aha kusaka timu, Okwi atema cheche. Gazeti la Habari Leo, Stars ya ng'ara COSAFA, Ndemla kwa Simba hii kaeni chonjo, Okwi ageuka bubu. Vincent Mnyama apewa mtaa da apokwa. Tukimaliza na gazeti la michezo la Bingwa, lenyewe lina habari kubwa, anasema kiungo mpya Yanga ni noma, ni pacha wa Kamusoko tangu utotoni. Mkataba wa Okwi kufuru, rekodi 30 katika miaka 30 ya Messi. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa anasema ovyo Kameruni nje kiulaini, Chile na Ureno kuvaana nusu fainali. Mbappe akizingua Wenger anambeba Martial. Nyota 23 Urusi mikononi mwa FIFA na Brazil wapewa kombe la dunia. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.